Bodaboda kutoka kaunti ya Machakos eneo la Matungulu wamejitokeza kwenye shughuli ya kutoa damu ambapo zaidi ya wakazi 200 wa eneo la Tala wametoa damu. Akiongea kwenye hafla hiyo, mwenyekiti wa chama cha usalama wa bodaboda humu nchini Kevin Mubadi amesema wamejumuisha wahudumu wa bodaboda ili kuhakikisha kuwa kuna damu ya kutosha katika hifadhi za damu humu nchini. Edwin John Mukora na zaidi kwenye Mseto wa Kaunti.
Kuhakikisha kuna damu ya kutosha nchini wakati Wakenya wengi wanasafiri maeneo mbalimbali kwenye msimu huu wa Krismasi, wahudumu hawa bodaboda wamejitokeza kwa wingi kwenye hafla hii, huku Wakenya wengine wakiraiwa kujitokeza kutoa damu ili kuwasaidia waathiriwa wa ajali na wagonjwa wengine.
Hii exercise ni kuensure ya kwamba saa zile tunaenda Christmas season tuko na damu ya kutosha. Vile mnavyojua katika Christmas season, this festive season, tunakuanga na ajali mingi, tunakuanga na maneno ya assault. So tunajiprepare kuensure ya kwamba katika banks yetu tukuwe na damu ili yeyote mwenye atajeruhiwa atakuwa na damu ya kutosha.
Kwingineko, vyombo vya usalama kutoka kaunti ya Kajiado Kaskazini vimenasa pombe haramu na bangi kwenye msako wa mihadarati katika eneo la Ongata Rongai, ambapo wakazi wamepongeza msako huu wakisema mihadarati imeathiri usalama wa eneo hilo.
Hii pombe inatusumbua hapa kwa sababu imeremesa hata watoto wetu, wakikunywa wanapitanga na vitu, lakini nashukuru serikali kwa sababu wakati huu serikali imetusaidia sana, kwa sababu unaona hata kama sasa wameshika kamata hii pombe tukiwa pamoja nyumba kumi na watu wa serikali wote.
Hatimaye, viongozi kutoka kaunti ya Tana River wanataka mradi wa kunyunyuzia maji wa Hola kupanuliwa ili kuongeza idadi ya wakulima na kuongeza mazao yao ili kuepuka janga la njaa. Viongozi hawa wametaka ekari zote 16,000 za mradi huu kutumika, kwani ni ekari 2,500 zinatumika kwa sasa.
Sasa ardhi tuko naye, maji iko, jamani, tufatafute nini? Hiyo ni utajiri ambaye tumeitenga ama tumeidharau. Tunataka pia empowerment kutoka kwa serikali. Tutahakikisha mbegu zinaletwa, shamba iko hapa, maji iko, watu wetu walime. Inshallah, mko tayari kulima, si ndio?
Edwin John Mukora, LookUp TV.